Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Epic TV? Hizi ni dakika chache za Sports Bando ndani ya Epic TV ambako kuna package nzima ya taarifa nyingi za kimichezo, lakini hii leo tutakwenda kujikita zaidi kuelekea michuano mikubwa zaidi barani Ulaya na duniani kwa ujumla, si mingine ni michuano ya Euro 2020. Kumbuka ni michuano ambayo ilipangwa kufanyika mwaka jana, lakini kutokana na ghasia za corona ni michuano ambayo tunakwenda kuishuhudia wiki moja baadaye. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Epic TV. Kubwa zaidi tutaenda kuangazia baadhi ya squad ambazo zimeitwa na pengine timu gani tano ambazo zinapewa nafasi zaidi ya kufanya vizuri kama sio kuibuka kwa mabingwa wa michuano hii ya Euro. Bila shaka tuanze na mabingwa watetezi hawa ambao ni Ureno. Ureno chini ya kocha Fernando Santos kimekuwa ni moja kati ya kikosi ambacho huenda kimejawa na wachezaji wengi ambao wako na performance mzuri tofauti na kile kikosi ambacho pengine tulikishuhudia kinatoa Euro 2016. Tukianzia katika eneo la ulinzi, uwepo wa Ruben Dias ambaye ndio mchezaji bora wa EPL msimu ambao umemalizika hivi punde, lakini pia Jose Fonte kutoka Lille, lakini pia bado kuna squad nzuri ambayo inaimarisha safu ya ulinzi, mtu kama Nelson Semedo, Joao Cancelo, bila kumsahau Pepe kutoka FC Porto. Unaweza kuona mtazamaji, ni moja kati ya squad ambayo inakwenda kutengeneza safu nzuri kabisa ya ulinzi. Tukienda katika eneo la katikati, uwepo wa Bruno Fernandes, Danilo, lakini pia William Carvalho, moja kwa moja inakupa taswira mzuri kwa aina gani ya test ambayo tunakwenda kuishuhudia kwenye michuano hii ya Euro 2020. The rest the same kwenye eneo la ushambuliaji, uwepo wa master class Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, Diogo Jota, Joao Felix, moja kati ya squad ambayo moja kwa moja inakuwa sure kuwa unaweza kwenda kushuhudia idadi kubwa ya mabao ambayo wanakwenda kuyafunga kunako michuano hiyo ya Euro ambayo inatarajiwa kuanza wiki ijayo. Binafsi nawapa asilimia 60 za kuweza kwenda kufanya vizuri kama sio kuibuka kwa mabingwa kabisa wa michuano hii ya Euro 2020. Tukiwacha mabingwa watetezi, twende kwa finalist wa michuano ambayo imepita, si wengine ni France. France ni moja kati ya timu ambazo pengine zimejawa na vizazi vya dhahabu sana, na moja kati ya faida ya ziada ambayo wanakwenda kuipata France kuelekea kwenye michuano hii unaweza kusema ni asilimia 90 ya wachezaji ambao tuliwashuhudia katika World Cup ambayo imepita ndio wale wale ambao wanakwenda kujenga kikosi cha France kuelekea kwenye michuano hii. Tukianza katika eneo la ulinzi, Hugo Lloris nahodha bado yuko pale pale ambaye tulimshuhudia akiwa na performance nzuri katika michuano ya World Cup kule Russia, lakini pia uwepo wa Rafael Varane, Kimpembe mbavu ya kushoto, Lucas Hernandez, lakini pia Benjamin Pavard mbavu ya kulia, ndio kikosi kile kile ambacho kilimwezesha kocha Didier Deschamps kutoa taji la kombe la dunia msimu huu uliopita. Lakini pia hata eneo la katikati uwepo wa N'Golo Kante, Paul Pogba, Sissoko, bila kumsahau Tolisso ni aina ya kikosi ambacho kile kile tulikishuhudia wakati France wanatoa kombe la dunia mwaka 2018. Mtu pekee ambaye anakosekana hivi sasa ni Steven Nzonzi pamoja na Blaise Matuidi ambao hawakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha kwanza kabisa wakati France wanatoa tajiri. The rest kwenye eneo la ushambuliaji uwepo wa Karim Benzema likiwa ingizo jipya ambalo lilikosekana takriban misimu 6 ambayo imepita kwa sababu ambazo si za kiufundi. Antoine Griezmann, Kylian Mbappe plus Olivier Giroud ni kile kile kikosi ambacho asilimia 90 tulikiona kilikuwa kinaiongoza France katika michuano ile ya World Cup iliyopita. Lakini pia ongezeko la Karim Benzema inaweza kuwa ni faida ya ziada zaidi kwa kocha Didier Deschamps kuona namna gani anatengeneza wastani mzuri kwenye kikosi chake. Ingizo jipya ni kama Kingsley Coman ambaye moja kwa moja no doubt naye anakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Ufaransa. Binafsi nawapa asilimia 78 kati ya 100 kwa wao kwenda kufanya vizuri na pengine kwenda kucheza tena fainali kwenye michuano hii, pengine kuibuka kwa mabingwa Wa michuano ya Euro 2020. Tukiachana na kikosi hicho ambacho pengine nacho kimejaa kabisa generation ya dhahabu, twende kwa kikosi ambacho huenda kinapigiwa kelele zaidi pengine kutokana na pressure ambayo wanaipata kwa vyombo vya habari. Hawa si wengine, ni kikosi cha England chini ya kocha Gareth Southgate, moja kati ya kikosi ambacho kabla kijaitwa kulikuwa na pressure kubwa zaidi kuwa nani aachwe, nani aitwe, kitu ambacho kimeibua pressure zaidi kwa kocha. Mwisho wa siku akajikuta anawaita walinzi wanne kwenye nafasi moja ya uchezaji, kwa maana mafullback wa kulia akiwepo kama mtu Reece James, lakini pia Reece James, Trent Alexander-Arnold, Kieran Trippier pamoja na Kyle Walker. Ukiangalia ni wachezaji ambao wanacheza nafasi moja, na kwenye michuano kama hii ukiwa na wachezaji kama hawa ambao wanacheza nafasi moja, no doubt sidhani kama ni aina ya selection ambazo kocha alikuwa na ulazima. Na watu wanakumbusha ile England ya miaka 2000 ambapo kocha alilazimika kuwaita mtu kama Frank Lampard, Paul Scholes pamoja na Steven Gerrard, watu ambao wanacheza kwenye nafasi moja, kitu ambacho kikasababisha kikosi kukosa balance, na si England ambayo tulishuhudia ikiwa inatisha zaidi. So far ni aina ya kikosi ambacho kimejaa vijana kuanzia eneo la ulinzi, lakini pia wakiongozwa na baadhi ya wakongwe, mtu kama Tyrone Mings pamoja na John Stones, lakini pia hata eneo la katikati uwepo wa Jordan Henderson na vijana kama Mason Mount pamoja na Declan Rice, moja kwa moja wanakwenda kuofa kitu kizuri zaidi. Lakini pia eneo la ushambuliaji, moja kati ya sehemu ambayo pengine kocha anakwenda kupata mkanganyiko zaidi kuona nani ambaye atakwenda kumsaidia. Uwepo wa Harry Kane, Raheem Sterling, Phil Foden pamoja na Marcus Rashford, bila kumsahau DCL Dominic Calvert-Lewin, moja kati ya sehemu ambayo huenda kocha Gareth Southgate anakwenda kupata changamoto kubwa zaidi kuwa nani aanze, lakini ana uhakika katika pacha yote ambayo ataichagua na imani kabisa Harry Kane akiwa na bao 23 na assist 14 kwenye EPL, moja kwa moja ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuikomandi safu ya ulinzi amini safu ya ushambuliaji ya England. Nawapa asilimia 65 za wao kwenda kufanya vizuri kama sio kuibuka kuwa mabingwa wa michuano hii ya Euro 2020. Twende kwenye kikosi ambacho pengine nacho hakipewi nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwenye michuano hii na si kingine, ni kikosi cha Ubelgiji. Moja kati ya vitu ambavyo pengine kikosi cha Ubelgiji na vikumba hivi sasa ni kutokuwa na wachezaji wengi ambao wanaonekana wapo kwenye current performance, lakini still ni timu ambayo pengine tumeizoea tukiona inatuonyesha surprise package kama ambayo walifanya katika michuano ya kombe la dunia ambayo imepita, tukianza katika eneo tu la ulinzi, pacha ya Jan Vertonghen pamoja na Toby Alderweireld ni moja kati ya pacha ambayo moja kwa moja mtazamaji nakupa taswira kwamba kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika katika kikosi cha Ubelgiji. Lakini pia eneo la katikati uwepo wa Kevin De Bruyne, Yannick Carrasco, bila kumsahau Thomas Meunier, moja kati ya combination bora kabisa ambayo pengine tunakwenda kuishuhudia ndani ya kikosi cha Ubelgiji. Lakini changamoto kubwa ipo katika eneo la ushambuliaji. Si baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa na performance nzuri hivi sasa ambao wameitwa, akimuondoa Romelu Lukaku ambaye amefunga mabao 24 ndani ya Serie A, lakini pia asisti 11, moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye performance ama walikuwa kwenye performance nzuri zaidi. Lakini the rest mtu kama Michy Batshuayi, lakini pia Christian Benteke, si wachezaji ambao pengine unategemea wataofa kitu kizuri kama sio kikubwa zaidi kuelekea kwenye michuano hii. Yote kwa yote nawapa asilimia 55 za wao kwenda kufanya vizuri zaidi kuelekea katika michuano hii mikubwa zaidi barani Ulaya pengine na duniani kwa ujumla. Nafikiri kwa leo tukite kambi hapo, mtazamaji wa Epic TV katika Sports Bando, sehemu ambayo taarifa nyingi za kimichezo unazipata. Mimi naitwa Omar Mkoroini, nyuma ya kamera ni Mobin Yusuf, hajawahi kuwa na baya huyu. Hadi wakati mwingine.